Na mtazamaji, karibu kwenye taarifa kamili. Jina langu ni Hadia Mwasiwa na kusiwa andamane nami kuanzia sasa hadi tamati. Na moja kwa moja tuking'oa nanga ni kwamba wabunge wamepinga vikali hatua ya serikali ya kuagiza mahindi ya GMO humu nchini. Wabunge hao wa Kenya Kwanza pamoja na wale wa Azimio wametoa kauli hiyo siku moja baada ya maaskofu wa kanisa Katoliki hapo jana wakiongozwa na askofu mkuu wa jimbo la Nyeri Anthony Muheria kupinga chakula cha GMO humu nchini, wakihimiza utafiti zaidi wa kisayansi ili kuwa na uhakika kuhusu usalama wa chakula hicho.
It has never happened before that the maize is imported into the country during harvest season, yet we understand that the local maize production is always our first remedy. As members of parliament from maize producing region, we seek to know the reason as to why ships are already docking in Mombasa port without the laid down legal procedures in place. An adjournment motion in this afternoon has been sponsored by Honorable Kirwa MP Mosop, Honorable Pkosing, and Honorable Kaikai Bisau in National Assembly, and a statement by Nandi Senator Samson Cherargei in the Senate. We are aware there was no cabinet approval in the importation of duty-free maize into the country. This will undermine the intention of guarantee minimum returns to farmers GMR, which was championed by CS Moses Kuria.
Tuna mahindi ya kutosha katika mashamba, katika store za wakulima wengi zaidi, na sheria inasema ya kwamba kwanza serikali ichukue yale mahindi yote, inunue yale mahindi yote, iweke katika strategic grain reserve, ndiyo kama haitoshi ndio watafute kununua mahindi nyingine. Na hiyo mahindi kama ni ya kununuliwa ili kuongezewa, lazima ikuwe mahindi ambayo ni mahindi ya sawasawa kutoka Uganda, kutoka Tanzania, si lazima ikuwe GMO.
We want to tell any agency that Kuria wants to use to import, you will be on your own. Particularly this parastatal called Kenya National Trade Corporation. You will be on your own. There are no roadside declaration in this country. It must be public participation. There must be gazette notice, which will be tabled in Parliament. And if Parliament quashes the gazette notice, it is done. He will be the first cabinet minister to leave office. And he might leave office before the end of this month or before Christmas. If he continues this, we will impeach him. We will collect signatures from tomorrow. If he doesn't change, he will be the first cabinet minister under this administration to go home.
Moses Kuria needs to take it very seriously, and I want also to request the committee members to call him and to summon him to come and answer these questions in the next few days. I know that he's not in the country, but he needs to cut his trip short and come back and address these issues, because farmers are requesting that we need answers to these questions.
I want also to ask the minister on the aspect of GMOs. We really need a serious report from the public health. Can they tell us exactly what are the challenges? We don't want to go the West way. Now they breed in children that are so obese, lazy in life. Are we going to take Kenya that way?
We are in the harvesting season in most regions in Western Kenya and in the North Rift, and that you bringing in maize at this particular point in time is actually a declaration of war on all people who farm maize in this country.
Naam, tukiachana na hayo, mfanyabiashara mmoja katika soko la Muthurwa amethibitishwa kuwa na ugonjwa wa kipindupindu. Mgonjwa huyo anaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya Mbagathi na alifikishwa huko punde tu baada ya kisa hicho kuripotiwa. Chifu wa eneo hilo Patrick Waweru alifika katika eneo la mkasa pamoja na maafisa wa afya. Maduka ya kuuza vyakula ambavyo havikufikia viwango yalifungwa. Chifu huyo ametoa makataa ya juma moja kwa wenye hoteli na maduka ya vyakula kuwa na leseni ili kuendesha biashara zao.
Sisi kama serikali tutasema tutahakikisha hoteli zote zinafungwa hapa, kwa sababu tunataka tukue na maafa hapa, na hiyo itaendelea for the last one week, ndio wote wakuwe na barua na tukiandamana na wakubwa wa department wa public health. Kuanzia saa hizi unasikia tulishinda hiyo kazi leo hapa. Ujumbe ni hiyo tu, tuenda tukielezea wengine, lakini tuwezi goja kama serikali tukiona chakula zingine ni mbaya. Ndio kuko zingine tuko tunaona ziko very bad, siwezi kukuwa na health na wanaraia. Hizo tuko tunatoa, tunazimoga. Tunazichukua zote tunaziweka pahali tunazichoma, kwa sababu wengine wakiweza enda kukula.
Na ofisi ya health ya Starehe Sub County, tutaomba muendelee na hii jukumu na mtujulishe sisi kama serikali tutasaidia na hiyo kazi yote.
Tumekuwa tukifanya sensitization because kutoka siku ile the first case ilitokea hapa nchini, tumekuwa tukifanya hamasisho, tumekuwa tukifanya sensitization. Kwa hivyo nafikiri tumewasensitize ya kutosha, hakuna mtu hajui vile anaweza jikinga na ugonjwa wa cholera. That's why today tuko hapa sasa tukitake action.
Na kiongozi wa wachache katika bunge la kaunti ya Meru, Dennis Kiogora, amewasilisha mswada wa kumng'oa madarakani gavana Kawira Mwangaza. Katika mswada huo, Kiogora amemshutumu Mwangaza kwa kukiuka katiba na kufanya uteuzi usiozingatia sheria. Mswada huo umeungwa mkono na wawakilishi wadi 38.
Nepotism, illegal appointments, unlawful dismissals, and usurpation of the constitutional and statutory functions of county organs. Under this charge, we have the appointment of the husband to county offices, roadside appointment of county workers at Mau, roadside appointment of county workers at Nkubu, roadside appointment of county workers at Kianjai, contempt of court, and illegal dismissals. The second charge is incitement, bullying, vilification, and misleading campaigns against other leaders. Under this one, we have humiliation of the minority leader, vilification of the minority chief whip and other leaders, vilification of the senator of Meru County, vilification of the cabinet secretary for agriculture, vilification of the MP for Tigania East constituency, vilification of the Catholic Church and the clergy. The third charge is forceful entry into the assembly precincts and mobilization of unlawful riots against the members of the county assembly. The fourth charge is violation of public finance management laws, and the fifth charge is misconduct relating to the nomination of CECs. Preamble. Whereas Article 10 of the Constitution, Section 3 and 16 of the Leadership and Integrity Act 2012, and Sections 9, 10, and 12 of the Public Officer Ethics Act of 2003 establish, among others, the rule of law, democracy, human dignity, courtesy, respect, social justice, inclusiveness, equality, human rights, probity, professionalism, non-discrimination, protection of the marginalized, good governance, transparency, and accountability as part of the national values and principles of governance. 2, Articles 10, 73, and 75 of the Constitution require state officers at all times, whether in public or private life, to behave in a manner that, among other things, 1, brings honor to the nation and dignity to the office that a state officer holds. 1, ensures decisions are not influenced by nepotism, favoritism, or other improper motives. 3, demonstrates discipline and commitment in service to the people. And 4, avoids demeaning the office that an officer holds. Articles 10, 232, 235, and 236 of the Constitution and sections 59, 59A, 60, 62, 63, 64, and 65 of the County Governments Act 2012 provide for the values and principles of public service and establish an elaborate framework for the establishment of county public offices and the recruitment, employment, and dismissal of county public officers. Article 181 of the Constitution, Section 33 of the County Governments Act and Standing Order number 65 of the Standing Orders of the Assembly provide for the impeachment of county governors for, among other things, 1, gross violation of the Constitution; 2, gross violation of any other law; 3, abuse of office, and 4, gross misconduct. 5, the governor has engaged in multiple discreditable acts that severally and collectively amount to gross violation of the Constitution; 2, gross violation of various national and county laws; 3, abuse of office, and 4, gross misconduct. The discreditable acts have exposed
Na sasa tukijikita kwenye masuala yanayofungamana na elimu, kuna haja ya mikakati kabambe kuwekwa ili kukabiliana na visa vya udanganyifu kwenye mitihani ya kitaifa ambayo tayari imeshaanza. Viongozi kutoka kaunti ya Pokot Magharibi wamehimiza baraza la mitihani nchini kuweka juhudi zaidi za kukabiliana na dosari yoyote wakati huu wa mitihani ya KCSE na KCPE. Mwaka uliopita matokeo ya shule mbili kutoka kaunti ya Pokot Magharibi yalifutiliwa mbali kutokana na madai ya wizi wa mtihani.
We are presenting 310 students for KCSE exams that begins this Wednesday. We offer home science, so the first paper, planning paper, begins on Wednesday. I think as a school this year, we are set. We completed the syllabus early. We've done so much revision and the girls are set for the exam.
Nimekuwa mwanafunzi pia, nimefanya exam mingi, hata mpaka sasa hivi bado nafanya. Hii mambo ya kusema oh, kuna wizi, kuna nini ilifanyika, kuna zingine inakuwa met by shule na shule, especially the invigilators wakija, chuki inaanza kubuild mpaka mwingine anataka kuharibia. Wakiona principal fulani nasifiwa, walimu fulani nasifiwa, wengine wanataka kuharibu hiyo kitu. Na hata tuliuliza Waziri Magoha, hii mambo imetokea kwa sababu like Ortum ni shule yangu, ni shule ya kina Professor Lonyangapuo, ni shule mahali kina Kachapin walisoma. Mbona hatujaona vitu kama hii mpaka watoto innocent children wanaumia? Kama iko watu ni mbinu ya kufanya mara.
Tukisalia kwenye taarifa sawia, huku shule zikikabiliwa na changamoto za kufanikisha mpito wa wanafunzi wa gredi ya 6 kujiunga na junior secondary mapema mwakani, chama cha shule za kibinafsi kimetia sahihi mkataba wa makubaliano na benki ya National Bank of Kenya chini ya mpango wa elimu Connect ili kuweza kuziwezesha shule hizo kuomba mikopo kwa riba ya nafuu kwenye asilimia 11. Kulingana na makubaliano hayo, kila shule itakuwa huru kuomba mkopo hadi wa shilingi milioni 30 kwa kusudia la kujenga na kuboresha miundo msingi ya shule.
NBK has put aside financing to support this program to the tune of 2 billion shillings to be able to support these schools and this program. We've also managed to engage some of our partners, and they have extended some discounts, especially on the coding side for the schools that sign up.
That the establishment of the alphabet schools, the low-cost private schools in this country, at some point they were forgotten by the stakeholders in education. But today, I say boldly that is a milestone that for the first time in history, Abanga has come to partner with what has been seen to be not worthy in some quarters.
This milestone will see our members get funding. We shall be able to assist our members to build new schools, to improve the existing school, and also expand the infrastructure within their institutions. This particular funding will only be particularly to members of Kenya Private School Association who shall benefit from the same for the purposes of infrastructure development, be it boreholes, be it buildings, be it laboratories, and even expansion of classrooms.
We are trying to address the CBC in terms of infrastructure, in terms of clean energy, in terms of water and sanitation. So this facility is supposed to help our members. It's subsidized because of other partners who came in to make it subsidized to at 11% instead of the current interest rate of 16 or 15%. So that's what we have done here. So all our members are free to go to National Bank and be able to get this money.
Na kwingineko, Wamorani kwenye kaunti ya Marsabit wameapa kuungana katika kukabiliana na wizi wa mifugo ambao umesababisha mzozo wa makabila, ghasia pamoja na mauaji ya watu kwa miaka mingi sasa. Wakizungumza katika kata ya Kituruni wakati wa mkutano wa amani, Wamorani hao kutoka jamii za Rendile na Samburu walisisitiza kujitolea kwao katika kukomesha uhalifu huo. Kulingana na Francis Basil, kijana kutoka jamii ya Rendile, amesema wako tayari kushirikiana na vitengo vya usalama pamoja na washikadau wote wanaojihusisha na swala la amani ili kuhakikisha wizi wa mifugo unakomeshwa katika eneo hili.
Watu ya hapa wametufurahisha sana, wamesema sisi hatuendi kupiga vita, wamekubali watakaa na salama, wamekubali hawataenda kupigana na mtu yeyote.
We are going to work hand in hand with this the security body, and now, in fact, this peace should be promoted.
Tumekubali kuchukua mambo ya salama leo kwa moyo mmoja, isiwe tunadanganyana. Leo tunasema tuache kuiba, jioni tunasikia maneno mengine. Tafadhali naomba jamii yangu tuache hii maneno hii.
Na leo tumesikia kwa sauti moja wazee na vijana na warani wa kabila wa jamii hii wakisema kwamba sisi kuanzia leo tutachunga eneo letu, tutachunga area yetu, hatutakubali wakora wapitie area yetu kwenda kusumbua majirani wetu ambao tumekaa na wao kwa amani kwa miaka mingi.
Marsabit tumekuwa na shida ya vita sana sana inahusiana na wizi wa mifugo. Bado ni mikakati yetu ya kuja kurudisha amani na pia uhusiano na utengamano kati ya jamii.
Na joto lilishuhudiwa kwenye kamati ya wabunge iliyobuniwa kuangazia zao la kahawa nchini, wakati wabunge walitaka kufahamu mmiliki halisi wa shirika jipya la zao la kahawa KPCU. Wabunge hao 77 ambao wanatoka maeneo yanayokuza kahawa nchini wamemsuta aliyekuwa waziri wa kilimo Peter Munya pamoja na aliyekuwa waziri wa hazina ya kitaifa Ukur Yatani kama miongoni mwa viongozi kwenye shirika hilo. Kulingana na mwenyekiti wa kamati hiyo Gathoni wa Muchomba, ni jambo la kushangaza ambapo mawaziri hao wa zamani wameorodheshwa kama washikadau kwenye taasisi hiyo ya umma. Aidha, wabunge hao wamesema hawatawasilisha ama watawasilisha suala hilo bungeni ili kuhakikisha rasilimali za umma zinalindwa.
I don't think it's possible to take over assets or public assets. What could be there subject to confirmation is the interim on leadership or names which were floated. Sometimes ministers, sometimes PSS, but in most cases PSS hold in trust during transition or when we have changes. They hold in trust awaiting formalization of proper leadership.
We have realized that even the people who are purported to be the owners, the trustees who have taken over the ownership of new KPCU are former cabinet secretaries. One Yatani, the former Treasury Cabinet Secretary, and one Munya Gatirau, a former Agriculture Cabinet Secretary. And therefore, we have agreed as caucus members that we are going to take our center stage in the National Assembly to make sure that we correct the anomalies.
As a shareholder, you cannot be a caretaker when you have shares. Shares means you spend your money, you bought it, you invested in it. If Munya dies today, unfortunately he's not. If he dies today, it becomes a court issue.
Tunajua kuna cartels, na hizo cartels ndio hii 13th Parliament tunataka kuvunja hizo cartels. Hakuwezi kuwa ati kutoka wakati tulizaliwa kahawa huko soko tunasikia inatoka shilingi 400, shilingi 500, lakini ile bei inafikia mwananchi ama inafikia mkulima wa kahawa ni shilingi 50.
Tumeweza kukubali ya kwamba tutaweza kuangalia sheria ambazo zinahusu makamishna wa cooperatives, kwa sababu tunaelewa ya kwamba wamepewa nguvu nyingi ambayo inafanya maendeleo ya kahawa katika.
Na tukivuka kwenye mkoa wa Pwani, serikali ya kaunti ya Kilifi imeanza mradi wa ujenzi wa vyoo katika mitaa ya vijiji vya kaunti ya Kilifi ili kukabiliana na maradhi yanayoambukizwa kupitia maji. Hii ni baada ya kugunduliwa maradhi hayo yanayoambukizwa yanaendelea kushuhudiwa katika eneo hilo kutokana na viwango duni vya usafi na vile vile ukosefu wa vyoo.
Wako hata wanatumia zile wanasema sijui ni flying toilet.
Mm.
Wanatumia, wanajisaidia manyumbani kwao, wengine wasiokuwa na vyoo wanarusha, pengine wanachanganya pengine na matakataka yao, waweza kuona ni matakataka, mtu angoja kubwagia, kumbe yale matakataka amechanganya mpaka na kinyesi yake pale, amekuja kwa kubwagia hapo.
Mm. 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 Mm.
Sasa pia kuna muhimu pia, twashukuru venye mmetuletea kuhusu na mambo ya usafi wa vyoo na kujengea vyoo.
Shirika la WhatsApp na Mawasco wameleta mradi katika huu mji wetu wa Malindi, haswa haswa sehemu ya Barani sub county. Watasaidia kujenga choo 200 kwa community, na zile choo ambazo hazistahili, hazifai, wataweza kuzirekebisha.
Lazima awe na pesa nyingi ya kujenga choo. Tuna teknolojia tunatumia ambayo kujenga vyoo ambavyo vina rahisi kuweka, rahisi ku maintain, na vile vile pia kupitia hata kama kuna uhaba wa maji, vyoo tunatumia hizi teknolojia ya tippy taps. Pia tunatumia hizi vifaa vya sato ambavyo sato taps ambavyo havitumii maji nyingi kuosha mikono.
Tunatarajia kwa kawaida iwe magonjwa haya yatalipuka, tuwe na magonjwa ya kuhara mengi, magonjwa ya pneumonia ambayo hayo ndo tunayashirikisha sana na mazingira machafu. Lakini kwa sababu tumepata vyoo sehemu nyingi, basi haya magonjwa yatapungua kwa kiwango kikubwa sana.
Hata katika masoko yetu, katika maeneo ya michezo, watu wanacheza, hakuna vyoo, eh? Na hizi ni vitu muhimu sana kwa jamii. Pia kuna tamaduni ambazo ziko kwa baadhi ya jamii zetu, pia tunajaribu kwamba hizi tamaduni zitoke. Kuna fikra kwamba mama mkwe hawezi kwenda choo kimoja na bibi ya mtoto wake.
Tukisalia pwani, Wizara ya Madini na Uchumi wa Baharini, taasisi za utafiti wa bahari na uvuvi KMFRI pamoja na serikali za kaunti za pwani zimeorodhesha maeneo yatakayokarabatiwa bandari za wavuvi katika kaunti za Lamu, Kilifi, Mombasa na Kwale. Akizungumza katika eneo la Shimoni huko Kwale, Waziri wa Madini na Uchumi wa Baharini Salim Mvurya amesema kaunti ya Kwale itanufaika na bandari 4 katika eneo la Gazi, Shimoni, Vanga na Tunza, huku bandari za Kilifi zikitarajiwa kujengwa eneo la Ngomeni na Kichwa cha Kati.
BMU ya sasa tunataka ibadilike iwe BMU mpya, kwa sababu tunataka BMUs tuwajenge uwezo, wawe na coxswain wao, wawe na mwendesha dau wao ambaye watamteua, na tupate madau ya kisasa ili wanapoenda kuvua wanaenda kwa ile bandari yao.
Masuala ya boats, kama sisi pesa yetu ilikuwa ya kununua ya mbao peke yake, mheshimiwa, mimi nikiweka kidogo, wizara niongezee, hatununua fiber, kwani shida ilwapi?
Wale samaki tunaoshika sasa, capture fishery, ni kama kiwango 26,000, lakini kulingana na utafiti wetu kama Kenya Marine, wanasayansi wetu wametuhakikishia kwamba tukitumia ile mbinu inayotakikana tunaweza zoa karibu kiwango Kiingereza tunasema 150 to 300,000.
Wito umetolewa kwa jamii kuhamasisha kuhusu afya ya akili na kuwasaidia watu wanaokabiliwa na matatizo ya kiakili. Akizungumza wakati wa kampeni ya kila mwaka ya kuhamasisha umma kuhusu afya ya akili, Daktari Hassan Omar Kinyua kutoka Chuo Kikuu cha Nairobi amesema washikadau katika sekta ya afya wanapaswa kubuni mbinu za kutambua na kutoa msaada kwa watu wanaokabiliwa na matatizo ya kiakili.
When you realize that there are problems at home, sometimes have some time of seclusion alone somewhere and think about it. Sometimes have time with yourself, have time with your family, have time for your children, and this heals a lot. My message to the government is try and see that our youth get jobs. And if you cannot employ them, then make opening and running of business easy for them. To parents, let us be good parents. If you are a parent and you leave your house at 5 a.m., then you come back at 11 p.m., you are not a good parent. Please live your life as God has planned for you to live. Don't try to copy your neighbor. Don't try to copy your sister. Don't try to copy someone unless you are doing it to see that they become your mentor, but you don't force yourself to live their life, because we all live in our own lane and God have best plan for everyone.
Before running to a counselor, before running to someone to help you with the therapy, you do it from your own. The best is just accepting, trying to solve, and take everything easy in life. I'm praying for everyone out there to come and join hands as we start this conference to help people who are going through mental health and to make everybody open up, because I believe also men, they hide so much, they put so much into their heart that they don't share. At least you can meet a friend, you can meet a sister, and you'll be able to tell the sister, I have this issue.
Time has come that we have to rise as an African country, as even African continent, to support people who are affected by mental health illnesses. We need to stand up for it. We need to advocate for mental health. We need to stop saying that mental health is not our problem. While it's our problem. You can imagine that statistics say in Africa, rather in Kenya, every week, 3 people commit suicide. And World Health Organization said by the end of 2030, mental health will be carrying 30%, no, 15% of illnesses. And that is actually an alarming thing that we need to change. And I want to ask the government that it's time that we support mental health fully. Why mental health? It's because we don't have a choice. It's not malaria. It's not something that you wake up in the morning and you choose about. It's something that happens to all of us. It's time we need to stand for it.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inanipa fursa ya kupiga tama la maji. Nitakuwa narejea na taarifa zaidi ndani ya muda usiokuwa mrefu. Usibanduke ulipo.